Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Tukishaitoa mbegu shambani, tunaileta kwenye sehemu ya kukaushia. Waingereza wanasema ni klibu. Kwa hiyo tunaiweka hapo kwa muda. Kwa hiyo baada ya kuitoa hapo, tukishajiridhisha kwamba imeshakauka, kitendo kinachofuatia ni cha kusoti mbegu. Kwa hiyo tunachofanya, tunaangalia mbegu yoyote ambayo ina kasoro, aidha imeoza, imevunjika au kuna ukungu sehemu. Kwa hiyo tunaitoa. Ziko kwa mtindo huu. Kwa hiyo hii sasa tunajiridhisha kwamba ni safi, tunaipitisha kwenye mashine ya kupukuchua. Kwa hiyo tunahakikisha zile mbegu ambazo zote zina kasoro tunazitoa katika hii stage ya mwanzo.
Tumeona kwamba wana hili trekta jipya kabisa, lakini wana haro kubwa kabisa, wana planter na wana boom sprayer kwa ajili ya kunyunyuzia dawa. Kwa hiyo mwenyekiti, utaona kwamba kazi zote pamoja na hii shelling inafanyika na trekta hili. Kwa hiyo ilikuwa ni kifaa muhimu sana kuwa nacho katika shamba hili. Tunategemea tutakapopata tena uwezo tutaongezea trekta la pili ili kuhakikisha basi wanaongeza nguvu ya kufanya kazi kubwa kwa wakati mdogo. Na baada ya hapa sasa mbegu hizi watazichukua zitaingia kwenye processing plant. Hii processing plant ni mashine ya kuchakata mbegu ambayo ni ya muda mrefu sana, lakini tumeweza kuifufua na kuifanyia marekebisho madogo madogo kiasi kwamba tunaweza kufanya semi processing ya mbegu kutoka hapa zikawa safi na zikaenda kwenye mitambo mingine kwa ajili ya kuchakata zaidi na kuwekewa dawa na kufanya packaging. Kwa hiyo niseme tu kwamba hili shamba linaweza likafanya kazi kubwa sana kwa sasa kwa ajili ya kuongeza uzalishaji wa mbegu nchini.
Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.